Hello, hello guys. Yeah, so welcome to Soka Konnect. Hapa mi host hapa Vincenzo De Paul with football professor himself.
Himself hapa.
Yeah, ukimuona tu wajua, ukiona hii sura jua tu kuna professor. Yes. Professor tunapiga ile show yetu ya football roundup. Yeah, around Europe na outside Europe pia kidogo. Tukianza EPL tuna brush brush haraka haraka. Table so far so good. Yeah. City iko juu ya table. Arsenal, Liverpool wakifuata, Spurs bado wako na one game ya kucheza. Aston Villa wako number 5. They are performing. Newcastle. Yeah. So far so good. Leandro Trossard alisaidia Arsenal kuequalize against Chelsea, so bado still wako unbeaten. What do you think about this table na hizo results za weekend?
Naweza sema so far table iko balanced. Ukiangalia from number 1 to number 6 7 hapo, 2 points, 1 point za separate watu hapo. So it's still the early days the English Premier League. When you see teams like Aston Villa being on top in the top 5, Manchester being number 7 or number 8 there, then it means that it's still early to predict. But so far there are certain teams zimeonyesha glimpse that they can challenge for the top. The likes of Aston Villa, The likes of Newcastle zimeonyesha hiyo urge, hiyo competitiveness that they can beat anyone at any given time.
Aston Villa. Yeah, talking of Aston Villa, unapata the other striker Ollie Watkins is the first player in Europe's top five, in Europe's big five leagues division to score five goals and to provide five assists in the league this season. Unai Emery ana create a monster in this player. Do you think anaweza reach to that level ya kina Haaland and Benzema kwa Europe?
So far, Ollie Watkins ameimpress. I'm really impressed by game yake juu ni ule striker, he is an all-round striker. Anaweza kuwa deployed on the wings, either right or the left or the center forward. Akona ile athleticism in him. He's a good finisher. The ball is quick. He's very strong and also good in the air. So provided he gets the apate hiyo support, supply, the supply chain.
Supply vizuri. But so far so good Aston Villa unajua kwa attack poa.
Score a lot of goals.
Okay, talking bado tukibaki bado Manchester, tukibaki bado kwa EPL tunaenda Manchester. Not about the games, not about the results, but to a legend, Sir Bobby Charlton, born 1937, and he rested in peace on Saturday evening. Yeah, so Manchester United and England legend Sir Bobby Charlton was one of the greatest to ever play the game. Amekufa. What do you think as a United fan? Yeah. What's your take?
It's a sad moment for United fans and United family as a whole because Bobby Charlton, hata the clips that tumewatch over the years,
Can you tell us at least some short history uko nayo about Bobby Charlton as a United player?
As a United player, all in all, he is the second all-time goal scorer with 249 goals. Won the Champions League. The Manchester United won the Ballon d'Or, and one of the few survivors in that Munich airstrike in 1958.
Is Bobby Charlton one of the Busby Babes?
Yeah. One of the surviving Busby Babes. The only surviving alikuwa amebaki.
Yeah, the surviving Busby Babes. The only survivor. Yeah. So it's good, by the way. It's good.
May his soul rest in peace.
May his soul rest in peace. Yeah. So tukiteremka kidogo hapo Championship, Leicester have made the best ever start to a Championship season after 12 games since the rebrand in 2004, winning 33 out of possible 36 points, only losing one. Enzo Maresca has the Foxes in a league of their own. Maresca ni former City assistant manager. Yeah, exactly.
So far, the good thing with Leicester is they didn't lose their best players. See, apart from Tielemans and let me say Maddison, wame retain majority of their first team players wa last season. Ukiangalia kina Faes, kina Ricardo at right back, bado wako kwa team, akina Vestergaard, the mid still intact, kina Ndidi wako, their striking partnership bado iko kina Nacho na Alafu Maresca pia amekuja na philosophy mpya kwa team.
Yeah, true.
Ukiangalia Leicester sasa ikicheza, unaweza dhani ni prime Manchester United inacheza, yani the style of play imechange kabisa. They are more attack.
Vardy na Iheanacho na bang And do you think Leicester next season wata get back to Premier League?
They're scoring a lot of goals.
I think so.
Yeah, with this current form, they will get back to the Premier League automatically.
Yeah, in 33 out of 34, in a very good Good point to take sahi so far kwa Championship. If kama umeanza hivyo, at least top 1 2 iweze ikakuacha. Now to another Pep Guardiola student. Trrr, mpaka Spain, Xavi.
Xavi.
Yes, Xavi ame jana he got a win against Atletico Bilbao. He has most points won this year, but yani Barcelona, but his Barca team has the most point won in 2023. Only City wako wametie na City actually. City iko na 74 points, Barcelona iko na 74 points pia wametie. List yote ya top 10, Atletico Madrid wako na 72 points, Borussia Dortmund, Napoli, Madrid, Real, International, Arsenal 62, Aston Villa wako 9 pia na 62 points this year.
This year.
Yeah, tally points. Alafu tunamalizia na Juventus wako na 61. Yeah, so ukiangalia Pep students wana do well except Vincent Kompany ya Burnley, but hii achana nayo. Nini, Maresca Leicester, Xavi Barcelona, Arteta Arsenal. So far they are doing well. Wana prove kumbe walikuwa na master mpoa. If you have the good master utanini. So far so good. The students of Pep wana do well for 5 out of 3.
Mwingine hata sasa ana outclass Pep hapa England.
Yeah,
Anamtandika tandika, so far amemtandika mara mbili.
Mgani huyo?
Arteta.
Yeah, Arteta. Though kuna some dandas ni hawakusikiza nini vizuri.
Hawakusikiza mawaidha vizuri.
Vincent Kompany na Erik ten Hag.
Erik ten Hag si student wa Arteta bana. Si student wa Pep.
Oh, But at least he worked under him somehow.
He worked, lakini at a different setup.
Yeah, nini, alikuwa academy, ni academy.
Alikuwa anawekwa touchline.
Okay, ni sawa kwa touchline, but unajua ukiwa academy you look up to that the senior one in the senior team. Yeah. Inakuanga hivyo. Ni hata saa hii and is the manager under 23 Man U. If kama unajua that manager.
Nani? Phil Jones. Ah, Phil Jones under 18.
Phil Jones.
Phil Jones under 18.
Phil Jones look up to Ten Hag. Yeah, he's looking up to Ten Hag. So ukiangalia La Liga, so far so good. Sahii table venye iko, Barcelona, Real Madrid wako number 1 after drawing 2-2. After drawing 2-2 with 2-2, 1-1, sorry, 1-1 with Sevilla. Yeah, na hiyo game ilikuwa moto, by the way.
Ilikuwa moto sana.
Ramos against his former club alikuwa different animal. Yani Ramos ni Ramos tu. Mjenge nilikuwa na watch from a bit far. Ni Ramos alikuwa na bully, yani he's just a bully, normal bully wa kawaida. Alikuwa na bully the likes of kina Rudiger. Rudiger anaambia, "Bana, mimi team nishaikuwa, so huwezi niambia kitu yoyote. I've won everything with this team." Yeah, what do you think? So far so good. The table, Real Madrid bado wako juu ya table. Girona wako number 2, Barcelona wako number 3, Atletico de Madrid 4, then 5 na 6 inachukuliwa na Sociedad na Bilbao as follows.
La Liga so far nimekuwa surprised and at the same time impressed na Girona. Ukiangalia, sijui amekuja na rhythm gani season. Ukiangalia last season they were so average, walikuwa na struggle tu kwa 13 14.
Yeah, Girona.
But this season they have come with a different rhythm.
Yeah, true.
They look like a team that wants to compete at the top level. And ukiangalia so far wamelose two only one game. Like week over the weekend walishinda 5-2. Walipigana comfortably, especially the home games, wana win a lot home games. And they're scoring, I think they're averaging at least three goals per game.
Yeah.
Two or three goals.
Ukiangalia, talking of Girona, they have scored as many as league goals this season as Chelsea 13 and United 11 combined. Combined.
Combined.
23 goals.
So that tells you a lot about the attacking.
Oh, 20, 20, 24 goals, sorry. Yeah, 24 goals because the last game walishinda 5-2. Yeah, game ya weekend. So the top scorer in La Liga, yeah, if kama unaweza kuwa na 24 goals, Girona uko number 2, uko between
Uko between Real Madrid and
sandwich na Barcelona, Real Madrid. But do you think Girona can pull a surprise and maybe go to maintain hapo mpaka season iishe, ama itafika some point
Wata fade away by at Some point, but the best maybe they can do is a top 5 finish, juu La Liga tunajuanga at the end of the season kuna wale tu lazima watapangana hapo juu.
fade.
It's either Atletico ikuwe number 3, Barca na Real zifuatane hapo juu, na number 4 tunajuanga kama si Sociedad, Sevilla, lakini around hii season Sevilla wako chini, so Maybe Girona can be there.
But I think hii scoring streak yao iko sawa because ukiangalia wako juu, wamefunga mabao mengi hata kuliko some of the big names in Europe. Akina nishakwambia Chelsea na Man U, bado Real Madrid wamefunga 21 peke yake, wako nyuma ya Girona, Liverpool 20, Napoli 20, PSG 20, Man City 19, Arsenal 18.
Well, with the current form, they can surprise many in La Liga if they maintain that form. They can surprise many in La Liga. That's all I can say about them. But so far they are playing fantastic football. Wanacheza poa sana. Ukiangalia progressive attack yao, huwezi compare na a lot of teams hata England, say some of the big teams like Chelsea or Manchester United.
Yeah, true. Yeah.
Unaweza sema hata currently if they meet Manchester United, they can beat Manchester United comfortably. Hiyo ball wanacheza ni ball ya high quality sana.
True. High quality. Yeah, true.
Big up to them.
Yeah. So now from Liga to Dutch, we have some, these are unajua big teams are big team and we must discuss if kama okay, we tend to a team ikiava shida, tunataka kudiscuss more than ikiwa na success.
Ikiwa na success.
Ajax iko number 17 kwa table. By the way, coach wao amekuwa sacked this evening. The downfall of Ajax is crazy. Straight to unakumbuka hii Ajax ya 2019? From that 2019 squad, oh, hiyo Ten Hag ilifika semifinal Champions League.
The Ajax of Ten Hag.
From that Ajax to now this Ajax yenye ni, it's like every team can beat Ajax right now. Even imagine Utrecht ilipiga Ajax 4-3.
Unajua Ajax shida yao imeanza tu from pre-season. I remember Tadic akisema wakati walikuwa washauza some three or four players, Tadic akasema the club lacks ambition, you cannot be selling your best players every now and then alafu expect to compete.
Yeah, true.
Hata yeye pia aka terminate contract, aka disappear.
But then wamesema kina Antony, Kudus, Alvarez.
Ajax ukiangalia squad yao sahii ni squad bado ina chemistry. Some of the players wametoka academy, waka sign some average players from those
Najua pia nilijaribu kuangalia squad yao. The only player mwenye najua, I think ni two players. The only player najua moja alitoka from City Academy, Forbes, the striker mwenye alikuwa anataka, alikuwa enda West Ham, but ni West Ham kufika bei, akaenda Ajax.
Kuna sasa pale star man wako nayo tu ni Bergwijn. I think Bergwijn and and the striker aitwa nani, this blacks, Brobbey.
Yeah, Bergwijn You see the Forbes one, yeah, anajiita Forbes. Yeah.
Apart from hao wawili wengine just some average players wali collect. Ajax wamekuwa poor in transfer this season. Ajax mmoja over the years au uza, lakini wana replace with the same quality. Hii season hawaku replace mtu kama Kudus hawaku replace.
Yeah, true.
Wako down tu, wamekuwa tu down and below average. Ukiangalia sasa table wako relegation zone, and it's so surprising for a team like Ajax.
Okay, hata sidhani kama nani wali replace the likes of kina Alvarez hapo kwa midfield.
Record champions in Na correct.
Yani waliachilia kina Lisandro nani nani, but hawaku replace kabisa.
Na hiyo ndio tunawakula sahii.
Yeah.
Hata hiyo team sahii hata urudishe Ten Hag ata struggle nayo juu hiyo team sahii ni team inaanza rebuild tena from zero.
Alafu fans ni kama wana react badly to thing instead of support team yao.
Because Ajax, unajua pia it's normal, it can happen juu hii ni timu kubwa. Ajax ni timu kubwa huko Netherlands and huwezi ka expect unaamka unapata timu yenyu iko namba 18.
Yeah, Dutch, yeah.
Hiyo lazima fans wata react.
Ni wale one point to bottom.
Separate na huo number 18. So of course the fans, hiyo makasiriko lazima ikue.
I think fans wanakasirika ni na tu fans wa Man U hawakasiriki club ama players, wanakasirikia the board and the hierarchy, the poor transfer wamekuwa nayo and the things, yeah, strategy.
Poor transfer strategy wamekuwa nayo hii season, yeah.
Wow, so hii ndio imekuwa hivyo imekuwa. So tukienda Bundesliga, so far so good venye tu unajua. Bayer Leverkusen wame maintain bado that top form, bado wako number 1 pale na 22 points. VfB Stuttgart bado Guirassy anaweka pale, they won, bado alifunga bado weekend, so far kuna 14 goals in Bundesliga hii season.
Anaendelea kufanya majambo zako.
Wako na Stuttgart iko na number 2 na 21 points. FC Bayern Munchen 20 points, Borussia Dortmund 20 points, alafu Leipzig number 5 na 17 points. But then hii season at least unaona Bundesliga kuna compare kidogo.
Yeah, kuna
And I really hope Leverkusen hawatafall na Stuttgart. Inafaa maintain that competition at least. Bayern I concentrate na hiyo ligi kidogo.
Bayern tunaweza sema tu kwanza ni Harry Kane Suarez imewafuata huko. All of a sudden teams zimeamka tangu ende huko. Sasa normally hapa Bayern inakuanga imeacha teams na point 10.
Na sasa hiyo wangekuwa wameacha at least kind kidogo sana ni 5.
So far ni the Harry Kane effect. Juu hata ukiangalia top scorer bado huko anaonyeshwa moto.
Yeah,
So it will be so surprising at Harry Kane ameenda Bayern hapa haja win trophy. Ati nini, another team imewin Bundesliga or the DFB Pokal. So it will be so surprising, but generally so far Bayer Leverkusen wana show wako ready for your title charge. Wako more than ready, in fact. Stuttgart pia hiyo game walicheza versus Union Berlin, typically hiyo game ulikuwa unaona ni game normally wao wana lose, but they came up with a huge win away from home. So hiyo pia ina show character ya hiyo team. They are ina show their intent in season, the goals they have. Ni kama Stuttgart imeamka sasa, ni ile Stuttgart ya kitambo ile.
Okay, now, do you think that like just like Girona, do you think wanaweza maintain that top form?
With the Bundesliga, I don't think it's so much ile difficult nini. Bundesliga ukisha, no, the way nimeona over the years, if a team catches form inakuanga ni hivyo till the end. Huko ukishapiga Dortmund, ushapiga, avoid defeat versus Bayern, what else?
Versus Bayern.
Hizo zingine ni marika zako utapiga.
Ama kama si hivyo, wapigwa Allianz, pigwa Signal Iduna, akikuja huku piga wapiga.
Unawapiga hivyo.
Yeah. Okay, so we hope vitu itakuwa, but then Leipzig pia hii season pia wanakaa shikishiki kidogo. Do you think Hizo transfers wamekuwa kilusulusi
Wanakaa shikishiki. But unajua the good thing with them, Wana scrap wins, eh?
Gvardiol.
Like unaona over the weekend, they at least hawapotezi magame, ni madraw na wana scrap ma wins pia, so wako bad off. Wako bad off.
So now to another news yenye imekuwa ikisumbua football fans for a very long time, like 1-2 months hivi. Hii, okay, kuna betting na kuna now doping. Paul Pogba alipatikana na doping, and now the latest one ni Papu Gomez. Papu Gomez ana release statement for his 2-year ban ya kisha kwa ban already. Ame release statement akasema, "Following recent stories written about my possible violation of the anti-doping rules, I wish to inform the media and public opinion of the following. I can confirm that I received word from the Spanish and Anti-Doping Commission that my license is suspended for a period of 2 years. I always not just regularly respected all the rules, but also stood up as a strong defender of clean sport and sporting behavior, condemning categorically any forms of doping. I never, nor do I intend to, relied on a banned practice. The presumed violation originates from the presence of trenbolone in my system, which I accidentally ingested with a spoonful of coffee syrup for my son to alleviate his cough. It is important to specify that trenbolone is allowed for professional athletes and in no way does it improve performance in football." Do you think hii statement yake can show his innocence ama ni just ni punda ni ya mwisho za punda?
Statement yake, mimi according to nilikuwa nimesoma, no, ina show more innocence than being guilty as charged. So sielewi.
And I do think nowadays, but the football, sijui, sielewi sana, but nowadays it's like football players wanatumika sana. It's like unaona there's so many games they play, different competitions, different tournaments, many tournaments, many games wana play each and every year. So, yani ni kitu, it's like football players bado wamekuwa complain with so many games, yani imewasumbua. Ukiangalia that's wakina Rodri, De Bruyne. Okay, na I'm talking of those players wenye nasikia wakicomplain, wakisema, even Klopp amekuwa akicomplain, Pep, wakisema players are being used too much, because huwezi niambia okay, kuna leagues, kuna this domestic cups za ligi, ukitoka hapo kuna Euro, Nations League, kuna World Cup, kuna yani kuna vitu player hawapati time ya hiyo summer ya kupumzika. Na unajua kupumzika, unafaa upumzike vizuri, at least urudi for another pre-season. Yeah.
So but there, in some point pia inaweza kuwa correct juu kuna competitions like Nations League. It was unnecessary. Uko na Euros, Hii Nations League ilikuwa so unnecessary, hata kama walikuwa wanasema they were trying to create some space for these smaller smaller nations at least to compete. Hai make sense at all.
I make sense.
So hii UEFA Nations League sijui na relevance yake first of all hata kidogo. So hiyo ndo one of the competition ina prolong hiyo magames inakuwa mingi, hakuna kupumzika kwa maplayers. It should be scrapped off, itolewe tu.
So unajua, and I think ni kama player anataka ni mmoja sasa player zipumzika, si ndio? To mean u player na each and every player mwenye ako top form ama ako in a top team wants to play every game, si ndio? Do you think u player, mmoja player hazijiachilia, lazima atajidunga madawa fulani ama apate injury ajidunge madawa fulani to maintain his hiyo injury yake isha haraka ama to maintain his form up there. So hizi vitu mimi hata by the way in future, in the next 2 to 3 years ama or 4, sitashtuka nikisikia hizi ma stories za hizi doping zikiwa mingi.
But ishakuwa hata even in the past pia ishakuanga na doping. Nakumbuka hata wakina Ferdinand walishakuwa banned for a long period of time. Ni kitu imekuwa from generation to generation. Ilianza na kina Maradona huko.
Hata sahii the current Man goalkeeper Onana. Yeah, Onana akiwa Ajax alibaniwa for doping for ilikuwa almost a year, si ndio?
Almost a year.
Almost a year before aende Inter Milan. Yeah, so I think hii kitu football bosses should look at it. At least wajaribu kupunguza the is either wajaribu waeke Euro ikuwe after World Cup, but ikuwe ni after every 4 years. Hii Nations League was scrap.
Of course, unaona Euro hiyo time span anakuwa wameset na Euro na iko tu sawa because Euro iko after every 4 years, World Cup iko after every 4 years. Hizi competitions ziko
Euro I think in after every 2 years or 4 years.
4 years.
4 years.
Africa Cup of Nation ndo ni Africa Cup ndo ni 2 years.
Oh, yeah.
African Cup na hii CONMEBOL, hii ni Copa America hii.
Hii Copa America.
Hizo ndo zinakuanga after every 2 years. So I think hizo pia zinafaa kuwapatiwa duration ya kama ni 3 to 4 years.
Alafu ukiangalia next season kuna new format inakuja kwa Champions League.
Hiyo pia inakuja na a lot of games.
Yani, Inachezwa ni kama ligi. Home and away, home and away. Ya nini haisaidii?
So hiyo pia unapata inakuja na a lot of games and ina create a lot of games, but hiyo relevance yayo nini format pia uoni, unaona? It's like I don't know, they're trying to create a new mi format ya Champions League ile kitambo tu nilikuwa napenda, like the away goal rule. Hiyo ndio utamu wa Champions League.
The away Yeah, ndio utamu wa Champions League.
Hii ya sahii though una try ku adjust nayo, lakini bado in some way kubambi.
Nini, hata VAR tunajaribu ku adjust. Yes, iko na some true inasaidia, but I think in meantime ina mess up big time.
Juu VAR kitu cha kwanza inakula ni time. Unapata inakula time mingi sana. Hiyo go the check up the nini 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 inakula time mingi sana. Hiyo ndo first negativity yake. Secondly, the referees pia wao wenye wako in the VAR room pia wengi wao wako ile undecided. They know the mistake, but they're not willing to admit that mistake, unaona? Like recently ulikuwa unaona the referee wa Premier League retire, nani, Mike Dean.
Mike Dean, yeah, true.
Mike Dean alikuwa quoted akisema kuna game ya Chelsea versus Tottenham last season, ile 2-2.
Yeah, ile 2-2.
There was a player alikuwa anafaa kula red, but anasema aliangalia akaona the center referee amechoka juu game ilikuwa na drama, akaignore.
Akaignore Ati yako hata nini kusumbua rafiki yake.
Akaignore the call.
What's that?
So that tells you a lot.
Excuse ya upuzi. But anyway, ni sawa. I think in meantime wata change the rules na at least players wakuwe favored kidogo. Pia hii wiki pia kuna UCL games. Let's see venye kutaenda, alafu we'll be back with more news, with more football roundup news around Europe, world and the whole of all continents. Yeah, so that was our football roundup, guys. Thank you. Continue subscribing, continue watching, share, comment, like. This is Soka Konnect, where the game comes alive.